Hivi sijaamini macho yangu ya kwamba mimi ni Khairuna mara ananifanyia vitu kama vile mbele yako tena hasa.
Unajua bwana Sharifu, sikia nikwambie kitu jamaa, sawa? We ile fimbo ya dhahabu sijui ya nini sikupi tabu jamaa, sawa? Kwanza ujue kwamba wewe ni boga, sawa? Ujue kwanza wewe ni boga, uko kasobombo, uko vizuri, handsome boy. Sasa ile fimbo isikupatie pressure, usiwaze, yaani usichanganyikiwe na chochote kile, kwa sababu ile ni kitu ya kawaida tu. Ile fimbo unaweza ukanunua fimbo 100 za ile kitu ya kawaida jamaa.
Mimi sitishii kwa sababu ya fimbo, ila bado nafikiria kauli aliyoniambia ya kwamba alipewa kama zawadi. Unajua hawa wanawake hawana shukrani.
Ah, sisi.
Mwanamke unaweza hata ukamnunulia iPhone kubwa tu ile ya mwisho, lakini mwisho wa siku akatumia ile ile iPhone kwenda kujichiti na mtu ambaye hawezi hata kumnunulia vocha ya 200 la amwandikie message. Ndio maana sasa mimi sina uaminifu naye mpaka sasa.
Unaona bwana Sharifu, kwanza hiyo sikupi pressure, sawa? Wala sikushtui, sifanyi. Kwanza mimi najua jinsi ninavyojua wewe ni handsome boy, sawa? Uzi wako wewe unao. Bwana nifuata bwana yangu bwana Sharifu. Sasa lazima kwako hawezi akachomoka hata kidogo. Hiyo sikushtue, wewe sijui ile fimbo ni zawadi, labda atapendana na huyo. Hiyo sikupi pressure jamaa yangu. Jamii tu, jamii my friends. Sawa?
Hizo nipa moyo kweli.
Mimi nakwambia jiamini. Pale hawezi akachomoza pale, mimi nakwambia hawezi. Ashafika kwako. Boga, eh?
Lakini amenidhalilisha
Mwenyewe kijana. Mzee. Ondoa wasiwasi, wewe jipe raha. Jipe raha kabisa.
kweli, nacheka lakini moyo bado nafikiria namna gani amenidhalilisha. Mimi ni tajiri. Hata yangetokea lakini sio mbele yako.
Na ndio maana nakwambia hawezi akachomoka kwako. Kwanza wewe ni tajiri, ni handsome boy, una kila kitu. Wewe ule ufimbo fimbo sijui umali, unaweza kununua hata 200, 1000. Hiyo sikupitao kijana.
Kwa hiyo nimsamehe.
Yaani ondoa wasiwasi.
Hivyo unamwombea msamaha.
Baba, mimi nakwambia hivi, ule msanii watu wanawake tena ndio hivyo. Si unajua tena, kwa hiyo waelewe jamaa wangu, sawa eh?
Basi sawa.
Waelewe tu ya.
So, mimi nataka nipumzie kidogo. Nitakuita.
Haina shida hapo.
Nitakuita. Kuna sehemu ambayo nataka unishindikize.
Usiwe na wasiwasi.
Alafu leo utakuwa vizuri.
Acha kusema.
Hiyo sehemu mimi nakwambia utakuwa vizuri.
Kweli mambo.
Leo ni siku yangu mimi na wewe. Lazima uenjoy, upate maisha.
Tanitia tule twangu tule, eh?
Ujue kama wewe ni rafiki, wewe ni rafiki wote.
Nitia tule vitu tunavijua tena, tupate pate raha na mimi.
Wala hata msihofu. Aha.
Sina uoga na wewe.
Wewe baki karibu na simu yako.
Baba, mimi time niko karibu na simu, ndo wasiwasi. Sina uoga na wewe, mshana lazima nikae na hapa. Yaani sitaki hata ishe kazi.
Leo utapata kitu kinaitwa mawe, maokoto.
Oh, tajiri.
Sabuni ya moyo hiyo.
Kabisa, asante sana. Nashukuru sana jamani. Mimi naona jinsi kata yule shemeji yako ataijenga hiyo maokoto. Haina shida, taipigia simu seti.
Wewe mwambie leo ukitoka kuonana mimi au nani pia na wewe.
Ehe. Mambo hayo, nafurahi sana baba. Kwa hiyo leo na enjoy na mimi.
Usihofu. Usiwe na hofu.
Pata raha.
Leo nitakupigia simu, kuna sehemu utanikuta, sehemu hiyo ni dili, sio kuenjoy, ni dili ambayo itafanya upate maokoto ili baadaye ukamuone shemu yako.
Ndio. Maokoto. Ndio nikishapata maokoto. Nikishapata maokoto na mimi naenda kuenjoy huko sasa.
Wewe mwambie shemu jiandae jioni nakuona.
Asante sana. Wala karibu tajiri.
Oha, oha, oha. Oha. Dr. Siri.
Naam.
Muda. Astaghfirullah alazim. Sasa, salamu alaykum.
Naam. Alaikum salam.
Vipi hali?
Salam.
Habari sasa.
Alhamdulillah.
Ungali katika nani za mazoezi? Wewe unajua make hivi tunabakiza takriban dakika 30 harusi ianze.
Nilikuwa
Haraka bwana, badilisha mavazi twende. Mimi ndio wenyewe hii. Unajua rafiki yetu katupatia invitation card kwa kutuamini. Sisi rafiki zake wa karibu. Alafu akutuone tukutokose harusi kweli?
Kiukweli mimi nahisi kwamba sintofika.
Hapana. Acha hizo mambo bwana. Mimi sitaki kusikia mambo kama hayo.
Kweli.
Wewe hakikisha kwamba kavae tuondoke. Shida nini? Kwani shida nini?
Unajua nina mawazo mengi sana kichwani mwangu. Na wazo kubwa linalonisumbua sana ni kuhusu Khairuni.
Khairuni tena kafanyaje?
Unajua kwa sasa Khairuni hivi anaona kabisa.
Aya. Habari njema hizo. Njema kabisa.
Ni njema,
Njema sasa. Kwa hiyo wewe huzuni unajifikiri nini tena?
lakini kitu kikubwa ninachokifikiria, atanionaje mimi mbele yake nitakapofika mbele yake?
Aha.
Labda Atanichukia, labda ataniona mimi ni mbaya, simfai. Unajua ni yaani inaumiza sana kichwa changu kabisa yani.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe uko unapoteza muda for nothing. Ndio Waingereza wanasema for nothing. Umesikia vizuri? Yaani wewe unapoteza muda kwa mambo ya hovyo ya bure kabisa. Au ni kwa sababu hujamwonaga huyu mwingine ambaye alikuwa inasemekana kama ndio alikuwa mchumba wake. Ukichukua picha yako wewe na ule ambaye alikuwa ndio anamvuruga ukaziweka sehemu moja, wewe ni kama usiku na mchana, mashariki na magharibi kwa muonekano. Wewe ni handsome bwana, Msomali.
Yaani nasikia umenipa shauku ya kutaka kwenda kuonana naye.
Acha hizo mambo bwana. Kwanza wewe tunaona tu kwa mbali, tutakuta kutabasamu kwanza. Lazima atabasamu. Hiyo yaani ondoa shaka kabisa. Umesikia vizuri? Kwa hiyo wewe usio na mashaka. Unasikia, usiwe na mashaka kabisa. Ikiwa mtoto amekupenda tu kwa maneno, je, akikuona wewe kwa sababu labda hujaona mchumba wake yule, mchumba wake yule nani, yule mzungu wake.
Namuona sasa alikujaga nani ofisini.
Sasa wewe utampiwa wewe utajimaanisha Msomali na Mzimbabwe wewe wapi na wapi? Msomali hapo, Mzimbabwe hapo. Wewe utamaanisha kabisa kwenye masuala ya luki. Wewe unaona unamcha bwana.
Yaani wewe ndio maana nakuita profesa.
Acha ndugu yangu, acha.
Maana yaani tunapoongea tu unanipa shauku ya kufanya jambo.
Kila jambo, alafu isitoshe wewe ule Mzimbabwe alikuwa anamkera, sio kwa Mzimbabwe tukamkera mwanamke sasa. Wewe Msomali alafu unamfurahisha mwanamke, atakuchukia wewe. Eti kwa sababu ukuona, hiyo haiwezekani bwana. Wewe jiandae, jiweke smart, piga perfume zile zako za Kinyamwezi kama kawaida, piga vitu, alafu twende harusini. Dakika zetu 30, 20, 25, nasikia bwana, tumwambie baba harusi bwana sisi tuna dharura. Kamuone mtoto wewe. Twende kamuone Muhindi.
Basi nakuja. Nakuja sasa hivi. Najiandaa.
Wewe mtoto bwana. Somali Mzimbabwe, wewe haiwezekani, haiwezekani. Somali Mzimbabwe ananuka hapa yeye. Haiwezekani. Kwenye luki.
Dokta, nahisi kila kitu nimekamilisha. Pesa yenu nimemaliza kulipa. Si sawa? Hivyo hamunidai chochote. Kwa hiyo nawashukuru kwa kunitibia mchumba wangu. Nawashukuru kwa kunitibia mgonjwa. Amekaa sawa. Ila bado jambo moja nataka nikuulize. Fimbo uliyompatia ina kazi gani kwa sasa?
Hakuna.
Haina kazi. Sasa kwa jinsi imetumika kipindi ni kipofu, hivi ikawa haina kazi, sitaki kumuona nayo tena.
Sawa, ila umeongea nimekusikiliza. Kwa hiyo haitaki jazba. Naomba ukae chini ili tuongee vizuri.
Mimi sijaja kwa kukaa, sina muda wa kukaa. Ninachokitaka ni kimoja, nakupa masaa mawili. Masaa mawili. Nikirudi kuiona ile fimbo, nikirudi kumuona nayo, dokta, utakuwa unatafuta shari na mimi, na nitaiunguza, nitaiteketeza. Na hisi tumeelewana.
Sawa.
Weka akilini, masaa mawili. Dokta, masaa mawili. Weka hapa. Na kingine, sura yangu ijirudie kichwani kwako. Hii sura haichekeshi, haifurahishi. Alafu kingine, naomba futa namba ya mchumba wangu kwenye simu yako. Kazi yako imekwisha, huna kazi naye tena. Na umsahau kama unavyosahau wagonjwa wengine wanapotoka hapa kwako. Kinyume na hayo, usalama wako utakuwa mikononi mwangu. Hivyo nitacheza na wewe kama mpira.
Kwa kweli mwanangu khairun. Kwa kweli mwanangu khairun. Hivi kwanza unajua nini maana ya khairun? Unajua maana yake?
Ndiyo.
Kwa kweli ile siku nimefoka, nimesema na hasira jazba, Ilikuwa ni hasira mwanangu. Hapa sasa mimi nasikia niko na furaha. Nasikia niko na furaha kama ya bahari. Furaha kama ya bahari. Maana ukiona bahari inatulia na kale ka upepo ka asubuhi, kajioni, kanampitia mtu akaenda baharini akikaa anatuliza akili zake, maana pale mtu anakuwa na akili za busara. Kwanza sijaamini kama ni wewe kweli, macho yako kweli anaona kweli, sijaaminia. Sijaamini kwanza kama nataka nijue kama unaona hii hapa ni nini? Eh?
Tachanuka ndevu mjomba.
Unaona wallahi wallahi unaona, wallahi unaona, wallahi unaona.
Alhamdulillah.
Sijaamini, sijaamini hii nini?
Chumba chako cha mjomba jamani. Alhamdulillah naona.
Mimi sijaamini. Toza madeti kwanza, toza mawaini kwanza nione kwanza. Mashallah, mtoto Birhan, mtoto Birhan, mtoto. Alafu juu macho yako hayo, juu macho yako hayo. Shangazi yetu sisi wangapi aliki hai Bi Mariam, Bi Mariam. Muulize mama yako kupatia sifa shangazi yetu sisi. Alikuwa shangazi jicho. Shangazi jicho. Mpaka wazee wanampanga kikombe cha kahawa hicho kinapita hicho. Kwa uzuri wako, kwa macho yako mazuri. Mtoto wewe ni mzuri wewe. Ndio maana watu lazima wajigonge, wajikwame.
Nashukuru mjomba.
Naam. Sasa mtoto wangu mpendwa, mtoto wangu mzuri, leo nimekuja na furaha bashasha. Nimekuja na furaha. Nimekuja hapa mwanangu, uniambie jambo limoja tu. Sababu ukweli kule kwa kule kwa Sharifa, kule kuna Sharifa. Maana nakusisha amani. Wanaambia lini mahari, tutalitoa mahari. Sasa nashindwa kujibu mpaka nije niulize kwanza wewe mwanangu mpendwa, ili unaambie, ila mimi jinsi nitavyojibia wazee wenzangu kule yani.
Ukweli ni kwamba masuala yote ya mapenzi, ya mahusiano, ya uchumba, ya ndoa na Sharifu hakiko kwangu. Siwezi nikaolewa na Sharifu na mahusiano yetu kabisa nimeyamaliza, nimemalizana naye, nimeyavunja. Halitowezekana wala halitowezekanaga.
Haya maneno unaongea wewe hivi una akili kabisa wewe?
Ndiyo, alhamdulillah.
Una akili kabisa au ni zile sindano pia kila siku juu macho yako yaone vizuri au Khairun, usinifanye nikachafuka sasa hivi kama vile bahari. Usinifanye nikachafuka kama jinsi bahari inavyochafuka.
Mjomba, kuolewa na mtu ni hiari yangu. Mimi ndo mwenye maamuzi, mahari ni zawadi yangu. Sitaki kuolewa tena na Sharifu. Kwa ukweli mimi Sharifu simpendi.
Hivi unasahau wema alikufanyizia wewe wakati ulifanya ajali ukapoteza kumbukumbu, wakati ulifanya ajali macho yako yalikuwa yaoni, lakini alitoa mangapi kuhusu wewe? Ametoa mangapi kuhusu wewe usome mpaka usome uganga wako, sijui ni uganga sijui nini. Unasahau? Ama kweli natambua kwamba wewe ni mjinga kiasi gani. Mjinga kiasi gani wewe?
Mjomba, kwa kweli mema zake alonitendea vyote hivyo navikumbuka na alhamdulillah Mungu amlipe kwa hilo. Lakini mabaya yake yamezidi mazuri. Na haya yote yalitokea kabla, na nafikiri tangu mwanzo nilimwambia mama kuhusu hili swala, nilimwambia mama ninavyohisi kuchoka, na yote haya ni kabla ya ambayo amenitendea kheri, alhamdulillah amenitibisha. Lakini tangu mwanzo hisia zangu zilikuwa vile vile kutokana na maovu yake, masimango yake. Yaani amenifanya nisijihisi kama ni mtu mwenye anapenda, amenifanya nijihisi kama ni kitu ambacho anataka kununua, anataka kukimiliki, anitendee. Yaani amenifanya nihisi
Come on, kaa kimya, shenzi mkubwa we, pumbafu we. Kwa nini nakumwambia mapema? Kwa nini nakumwambia mapema? Kwa nini nakumwambia mapema we? Mjinga mkubwa we. Ni mingapi ambayo ulikula ya kwake wewe? Vingapi alikufanyizia wewe? Ah, vingapi mimi nifanyizia mimi mjomba wako mimi? Mjinga mkubwa unaongea mimi.
Mimi sio wanaume ambao tunaweza kuongea nao unaleta sauti za chini mimi pumbavu wewe. Wewe ni mwanangu tu. Lazima utii sheria zangu mimi. Jinga mkubwa wewe.
Kwa kweli Mjomba, mimi siwezi nikaolewa naye kabisa.
Pumbavu.
Utanisamehe kwa hilo, nakuheshimu tena sana, we ni kama baba kwangu, ila masuala ya kuolewa na Sharifu.
Hivyo mimi ngapi hivi nipoteza sababu yako wewe? Mimi ngapi nipoteza sababu yako wewe? Ujinga mkubwa wewe. Mimi ngapi nipoteza sababu yako wewe? Mingapi mimi ameniahidi mimi ule kijana mimi? Mingapi ameniahidi sababu yako wewe? Mingapi ameniahidi mimi? Mingapi ameniahidi atanuzia sijui pikipiki aliniahidi atanuzia mimi. Taarifa kwa kwenda. Nikirudi jibu liwe lizuri. Nikirudia jibu liwe lizuri. Pumbafu we. Uone wako nisikie unaambie maneno kama tena hayo tena. Kichwa chako kwangu itakuwa ni halali. Pumbafu we, mjinga we. Nakupa siku hizi imisi ibiri, chabo cha Warundi, imisi ibiri. Wafaransa wanasema dejo. Nipe kofia yangu, fambio. Nipe kofia yangu tena kwa heshima na adabu. Mikono miwili mbio. Mjinga mkubwa we. Kamata nikupita. Ndakupiga mrago we. Ndakupiga kipapatio, unakijua kipapatio, unakijua we? Unakijua? Unakijua? Unakijua kipapatio we? Na hii kofi. Hii kofi ni mrago. Hii kofi ni shuka lako ya kujifunikia we. Ndakupiga kofi utafanya wiki nzima unauma ugonjwa kwa kufanya hivi. Unajua ugonjwa kwa kufanya hivi, unajua we? Mjinga mkubwa we. Merde. Akhai, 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 akhai. Puh. Akhai.
Mama, nikizani ndo mara ya kwanza unaniona.
Ndiyo baba, karibu sana.
Asante sana. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya kitu hiki kimoja.
Ndiyo.
Kwanza mama yangu, najua una mtoto mmoja anaitwa Yasir, mtoto wa kipekee. Na mtoto wako alipozaliwa tu kipindi hicho, baada ya miezi miwili baba yake pia akafariki kwa ajali, kafa na ajali.
Ndiyo. Lakini sijakuelewa, maana naona ni kama unanisimulia story sijui ya maisha yangu.
Utanielewa tu mama, mama utanielewa tu, utanielewa tu mama. Hivi unakumbuka ajali iliyotokea hapo Muinga?
Ile ya Mabeti.
Ndio.
Ndiyo, nakumbuka.
Katika ile ajali mama, palikuwepo mchumba wa rafiki yangu mimi.
Pole sana. Na mimi kwenye ile ajali palikuwa rafiki la mtoto wa rafiki yangu.
Ndio, ndio. Sasa mchumba wa rafiki wangu mimi kapata tatizo ya macho kupitia ile ajali.
Poleni sana jamani.
Okay. Tukampeleka hospitalini. Na hiyo hospitali tulipompeleka ndipo ambapo mtoto wako anatumika. Mtoto wako Yasir.
Yule ni daktari bingwa.
Tulipompeleka pale, kama amempatia patia vitu gani, kama amechomeka chomeka mashindano gani, kama amempatia madawa dawa gani, Yasiri ameanza kucheza na sisi.
Mbona sijakuelewa?
Utanielewa tu.
Umeanza historia ya maisha yangu na unaona kwenye unaelekea sipajui.
Mama sikiliza. Sikiliza mama.
Kuna nini?
Sikiliza mama. Sikiliza mama. Mimi kama nimekuja hapa kwako, nikuja kwa jambo hili limoja. Mtoto wako Yasiri, mchumba wa rafiki yangu mimi, tulipompeleka pale katika hospitali anayotumikia yuko Yasiri. Kama amempatia madawa gani? Kama amemrubutu vitu gani?
Yasiri huyu huyu mtoto wangu au kuna wengine mko mnazungumzia baba?
Yasiri mtoto wako mama Yasiri mtoto wako huyo huyo ambaye unaye, una mtoto mmoja tu wa kipekee na natambua sana kama unampenda sana. Yasiri yupo anaanza kumtongoza. Yaani mchumba wa rafiki yangu mimi Yasiri.
Hapana, bila shaka umejidanganya. Yasiri wangu mwenyewe uko mnazungumzia wewe, bila shaka
Sikiliza nikwambie kitu mama.
Umemfananisha.
Mama, mimi sikukuja kubishana na wewe, bali nimekuja mimi kwa kukupatia tu tahadhari, onyo. Sikiliza, Yasiri anapochezea ni babaya. Yasiri ameingia katika msitu wetu sisi, na msitu wetu sisi ni danger zone. Sasa mama, kwa kumpenda mtoto wako Yasir, nikuja kukupatia onyo tu moja. Mwambie kijana wako Yasir aachane na mchumba wa rafiki yangu, aachane naye kabisa. Na tena mama, nakwambia, nimekuja hapa nakwambia, nakupatia onyo kwa heshima kubwa sana. Unijui sikujui. Sasa mama, mkanye mtoto wako Yasir akae mbali na Khairun, akae mbali naye tena sana, la sivyo kitakachomtokea mama, tusilaumiane. Leo nimekuja kwa uzuri, siku nyingine nikirudi hapa
Kijana wangu, naona kwenye unaelekea ni pabaya. Inaonekana umekuja kunitisha. Na katika maisha yangu sipendi mtu akunitisha. Mimi nimekuelewa. Nimekusikia, nimekuelewa. Lakini siwezi nikakuamini mia kwa mia kwa sababu mtoto wangu mimi sijamlea katika maadili ya hivyo.
Sikiliza mama, mimi sio mpuuzi wa kupita nyumba zote na kuja kwako kukwambia yote hayo. Mimi sio mjinga wala mimi si mpuuzi, bali nimekuja hapa manake kitu hichi kiko seriously. Sawa?
Unavyoonekana unaniaminisha kwamba kuanzia leo chochote kitachomfikia mtoto wangu unahesabika ni wewe.
Sikiliza mama, unihesabie usiponihesabia, ila tu ndo onyo langu mimi nakupatia hilo.
Kijana,
Mkanye, mkanye Yasiri, la sivyo
sikia nikwambie kitu kimoja. Hata we pia umeingia penye hujui. Sura yako nimeikalili vizuri sana. Na mimi nakupa tahadhari. Chochote kitakachomfikia mwanangu, ama zako ama zangu.
Hivi mama, unajua uko unazungumza na nani kwanza?
Usinichukulie poa na mimi.
Sikiliza, hivi unajua uko unazungumza na nani kwanza? Unajua upo unazungumza na nani?
Hata we pia haujui unazungumza na nani mpaka sasa hivi. Sawa? Hivi mpaka kufika hapa umeulizia mtaani kote Mama Yasri ni nani? Eh? Mimi ni mwanamke ambaye sitingishiki wala siogopi. Siogopi mtu yoyote zaidi ya Mwenyezi Mungu tu. Kama ulivyosema mwanzo, mimi Yasri nimemlea kuanzia na miezi miwili. Sikuolewa, nimepambana, nimelea mtoto wangu mpaka leo hii unamuona. Umesikia? Mimi huko nyuma nilikuwa naitwa Simba Diki. Kama ulikuwa hujui.
Hivi mama.
Ngoja kwanza.
Okay.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Nimepambana, nimemlea mwanangu kwa shida na raha. Mvua ilikuwa yangu, jua ilikuwa langu. Sikia kijana, wewe unaonekana ni mdogo sana. Wewe bado mdogo sana. Na kutizama hivyo naona hata miaka hamlingani na mtoto wangu. Mimi hapa mwenye nyumba nimekupokea kistaarabu. Nimefikiri wewe ni mstaarabu, lakini nagundua kama wewe sio mstaarabu. Wana hauna hata adabu. Kwa hiyo sasa naomba mlango ulioingilia utoke huyo huyo.
Naam.
Hesabu mara hao.
Sikiliza kwanza nikwambie kitu mama. Naona unajitahidi sana kwa kujifanya jasiri. Unajitahidi sana kuonyesha una roho ngumu. Unajitahidi sana kuonyesha jinsi gani wewe unajishimama, unajiamini kiasi gani. Sikiliza nikwambie mama. Hapa mtoto wako anapochezea ni sehemu mbaya sana. Na mimi kama nimekuja hapa kukwambia hivi mama, ni kwa sababu ule upendo wangu wa kibinadamu nakuja kukupatia tahadhari umkataze mtoto wako. Hivi kwanza mama, mtoto wako ikifika alfajiri akitatoka msikitini, akisha kwenda anakwenda kufanya mazoezi Mvile, si ndio? Anakwenda Mvile, akishatoka Mvile Anarudi nyumbani anajiandaa, akishajiandaa anakwenda kazini, si ndio mama? Kweli si kweli? Mazoezini anatoka saa 5. Anafika anajiandaa saa 6 anatoka anakwenda kazini, si ndio hivyo mama? Sasa sikiliza nikwambie kitu mama. Habari zote za mtoto wako tunazo, jinsi anavyofanya mpango yake, mida yake, kwenda kazini, pangapanga maisha yake vizuri ili aje akulee vizuri mama yake. Sikiliza nikwambie kitu mama, usitaki kutuchezesha sisi. Naona umejitahidi sana kwa kuonyesha ujasiri wako, lakini mimi nimekuangalia tu na nimekucheka sana tu, kwa sababu mimi nimetumia utu. Leo nimekuja kwa uzuri. Sasa sikiliza mama, kitakachomkuta mtoto wako isipokuwa hutomtahadharisha na hichi kitu asirudi, mwambie ala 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 mama, ala ala, narudia tena ala ala mama, mkataze, la sivyo kitakachomkuta mama, tusilaumiane, tusilaumiane kabisa kitakachomkuta.